Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sarah. Sarah ameweza bwana kuposti hapa, hizi ni picha zake kama tatu hivi katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Amependeza kweli kweli kama ambavyo anaonekana. Kivazi fulani hivi. Sarah bwana, star kitambo mjini kitambo. Kwa hivyo mambo ya kujiachia mapaja na nini ni vitu vya kawaida kwake. Washamba ndo hivi vitu wanashangaa, lakini kwa Sarah hata hashangai kabisa. Kwa hivyo ameweza kuposti hizo picha, alafu akaja akasema tu kwamba God is good, alhamdulillah, alafu akawatagi pale waliompiga picha, makeup pamoja na nywele. Huyu akaja akasema kwamba kiporo kimepashwa, nani ana chai ya maziwa huko? Kiporo kimepashwa, nani ana chai ya maziwa huko? Yakaja akasema mnafiki sana wewe, kwa sababu kwamba we kiporo kinanoga na chai ya rangi bwana, tena ukute ni kiporo cha ubwabwa maharage, we hatari. Yakaja akasema kiwe na kisamvu kwa mbali, kwa sababu kwamba ndo maana umepata kitambi. Huyu akaja akasema kwamba du, hapana, sio chai ya maziwa, kiporo cha wali maharage waga ni chai ya rangi, ni kitamu hicho. Yakaja akasema kwamba huyu ndo Sarah aliyeimbiwa kamwambie achana na yule Sarah wa kwenye stage pale Castorite. Huyu akaja akasema kwamba ni uwe. Yakaja akasema ni Serengeti Right, sio Castorite. Yakaja akasema kwamba ni light, ni light sio light ya mwanga. Yakaja akasema zote ni bia hizo. Huyu akaja akasema beauty with the brain, honesty, royal and pure heart. May God bless you full. May God bless you full of success. God's time. Yakaja akasema pia kwamba we dada, umejua kunizoom aisee. Da. Yakaja akasema kwamba piga kelele kwa Sarah yake wewe. Yakaja akasema kwamba nenda kamwambie. Anasema kwamba malizieni sasa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba yani Diamond akikupiga hata kofi, hiyo fursa itumie vizuri. Yani itumie positive. Ukileta maneno ya hovyo hovyo unapoteana au ujuaji. Huyu akaja akasema go Sarah. Yakaja akasema kweli kabisa Diamond ni njia ya mafanikio, kwa sababu kwamba kabisa muhimu tu ujue kuitumia vizuri. Yakaja akasema inauma sana isee, nimelia sana. Yakaja akasema kisa nini mzee? Kwa sababu kwamba sawa Sarah, nimeshakubali kweli ulikuwa mzuri. Kwa sababu kwamba yani hivi ndivyo ambavyo alikuwa mwaka 2007. Ndiyo kiasi Diamond Platnumz alichanganyikiwa. Kwa sababu kwamba uzuri kwenye interview zako unajibu kwa kuangalia neno lako lisilete shida na taharuki. Una akili na hekima, unaonekana wa uswahilini, lakini pati zote unacheza kishua, pia unacheza wakati wa bwana Diamond Platnumz karudisha fadhila. Umependeza na hutajiachia tena, sababu unaangaliwa na kila mtu, japo maarufu pia una tabu zake. Kwa sababu kwamba ila kweli bwana Monde alikuwa na haki ya kulia aisee, ila sasa hapo ni mshangazi upo hivyo. Kipindi hicho je, kipindi huko mbichi ulikuwaje? Anasema kwamba saruti kwako aisee. Kwa sababu kwamba na wala sio shangazi, miaka 33 mdada tu huyu. Kwa sababu kwamba wifi yetu umeanza kuja mjini. Kwa sababu kwamba nimependa sana hana papala, miaka yote yupo kimya, tungekuwa sie wengine sasa do. Yakaja akasema mpiga picha umetumia viungo gani kupiga picha? Au nazi tu, au nazi tu ila kwanza. Kwa sababu kwamba dunia sasa imemjua Sarah, wakamwambie mimi nimependa sana maana hujawahi tumia jina la Diamond Platnumz kutrendi katika miaka 15 iliyopita. Hii imetokea sasa hivi sababu uliitwa pale jukwaani. Endelea kuwa na hekima na upole wako, na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Naamini huu ndo wakati wako. Yatasemwa mengi, jifunze kutosema comment, jifunze kutosoma comment, maana kila mwanadamu ana ushabiki wake. Ikija kwa wanawake wa Diamond Platnumz waliopita na huyu wa sasa, utakutana na vitimbwi na matusi juu bila kosa lolote, ili tu kwamba ili tu wakuondoe katika game. Na hata Diamond akitaka mrudiane, ni mapenzi yenu, sio shida zako. Yakaja akasema best comment ever, nimependa pia mstaarabu na hasijibu comment. Kwa sababu kwamba Sarah, naomba pini hii comment, it's very touching. Kwa sababu kwamba da Farida da anasema mtu maarufu wa maana kabisa.
Akaja akasema mtu mbadi huyo. Kwa sababu kwamba huyu dada anaongeaga vizuri sana, Sara wakamwambie. Kwa sababu kwamba hivi ndivyo anatakiwa uishi, achana na wenye maneno mengi. Kwa sababu kwamba mashara mrembo wetu wifi yetu wa taifa tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba ukieditiwa editiwa kama shogangu Sara pambe tu. Yakasema kwamba tumia fursa mami, usilale kizembe. Kwa sababu kwamba wewe ni mrembo sana. Huyu ndio Sara wa Sara wanayemtaka waje. Yakasema kwamba na kuna mtu anasema wewe ni bibi. Kwa sababu kwamba all the time my namesake Sara. Sasa kwamba go go go, mwaka huu ndo una kwamba mwaka huu ndo mwaka wako. Yakaja akasema kumekucha Sara. Yakasema kwamba we love you Sara. Yakaja akasema kwamba du toto badi imefanana kweli macho na Zuchu. Yakaja akasema komesha Sara, azidi kuwakilisha vizuri kila Sara. Yakaja akasema kwamba tuko na wewe mpaka Zuchu aona. Huyu akaja akasema kwamba nasikia sasa hivi hata mpenzi wako kabla haujapanda jukwani kwa kuitwa na Diamond pata mzee SMS haujibu na calls haupokei tena, unajiona ushakuwa star, ndio mwanetu yupo hapa kwamba ndo mwanetu haya poa star. Pia akasema kwamba Simba bwana anatafuna hapo mdogo mdogo. Kasa kwamba umemzidi hata Zuhura, swara ni kuoga tu, anasema kwamba ili ueditiwe. Huyo akaja akasema pia kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi sana, na pia Mungu ndio kapanga hii issue imetokea, amani hivyo, amini hivyo, okay. Kwa sababu kwamba Sara kama Sara, jamani, tutafuteni pesa, hakuna mtu mbaya duniani. Juzi tu ulikuwa Esther, leo kumestablish. Kwa sababu kwamba nyie jamani, tutafuteni hera, hakuna mtu mbaya duniani. Ex wifi wa taifa tunaye na tunatamba naye. Anasema kwamba mbeba mabegi huogopi. Maana yake wanamcheka mwanadada Zuchu Zuhura Kopa.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.